Hujambo, ni kukaribishe katika Keki ya Taifa. Leo ni Jumatatu tarehe 9 ya mwezi wa 10. Tumeketi hapa ikiwa ni siku ya kimataifa ya huduma za posta duniani, na mimi nimeketi hapa na mtaalamu au tuseme moja kati ya watu ambao wanasukuma shirika la posta Tanzania, Bwana Amos Milinga ambaye ni kaimu mkurugenzi wa masoko na uhusiano kutoka shirika la posta la Tanzania. Amos, habari za wakati huu?
Habari ni nzuri ndugu mtangazaji, asante.
Karibu sana Mlimani. Bila shaka siku imekwenda vizuri leo ikiwa ni siku yenu na kikubwa ambacho kinahimizwa kwamba huduma za posta zinaishi na zinafanya kazi kwa ukubwa wake. Labda huduma za posta hasa tukisema huduma za posta tukifafanua kwa lugha nyepesi sana ni nini?
Asante ndugu mtangazaji, kwanza nishukuru kwa kupata fursa hii ya kuja katika studio zenu za Mlimani Media. Na nikiri kwamba hapa ni mara ya kwanza kufika na nimekuwa nikisikia kituo hichi cha utangazaji. Lakini leo naona nimebahatika kufika hapa.
Kabisa.
Na kweli nimeona mazingira ni mazuri kama tunavyoyaona. Kwa kweli nawapongeza.
Shukrani sana, shukrani sana.
Asante. Sasa nikienda kwenye moja kwa moja kwenye swali lako, shirika la Posta ni shirika ambalo limekuwa likitoa huduma ya usafirishaji wa barua, vipeto na vifurushi, lakini pia shirika la Posta linafanya na huduma zingine ambazo ni za kifedha, pamoja na masuala ya real estate. Mambo yote haya kwa pamoja na pamoja na mambo masuala ya e-commerce. Kwa hiyo mambo yote haya kwa pamoja
Umeongea kimombo kidogo kuunganisha unganisha.
ndio biashara ya mtandaoni, biashara ya mtandaoni, huduma za kifedha na huduma za masuala ya uendeshaji wa nyumba za kupangisha na za biashara pamoja na viwanja.
Unamaanisha biashara mtandaoni, unamaanisha huduma za fedha.
Sasa tukihusisha vitu vyote hivyo ndio vinafanya sasa shirika la Posta kuendelea na shughuli zake, maanake linapata mapato yake na linakabiliana na gharama inazozikabili. Kwa hiyo shirika linakwenda.
Na hizo zote huduma zinatolewa na shirika la posta la Tanzania.
Huduma zote zinatolewa na shirika la Posta la Tanzania. Labda ni kama utaniruhusu, tutakwenda tutazungumza shirika la Posta ni kitu gani, lilianzishwaje na limekujaje mpaka leo linasemwa shirika la Posta kama unavyolitamka.
Sawa, kama ulivyosema, kama nitakuruhusu basi nikuruhusu kwa ufupi kidogo labda. Kama umesema shirika la posta limeanzishwa.
Sawa, asante, asante ndugu mtangazaji. Shirika la Posta ni shirika ambalo linamilikiwa na serikali kwa 100%. Na shirika hili limeanza safari yake ya kuwa shirika la Posta mwaka 1994 kupitia sheria ya Bunge namba 19 ya mwaka 1993. Kabla ya hapo lilikuwa kwenye muungano wa shirika la simu la Tanzania. Ndio maana zamani tulikuwa tunasema shirika la Posta na simu. Kwa hiyo safari yake ilianza mwaka 1994 baada ya mgawanyiko huo ambao ulifanya shirika la simu ambao ni TTCL, lakini pia ukafanya shirika la Posta, lakini mgawanyiko huo pia ulitoa mamlaka ya regulation za masuala ya mawasiliano ambayo sasa hivi inaitwa TCRA, lakini wakati huo ilikuwa na jina lingine. Kwa hiyo safari yake ilianza pale mwaka 1994. Lakini mmiliki mkubwa ni serikali, na tokea hapo limekuwa likiendelea kupata uzoefu na timu ya wafanyakazi wake wenye weledi mpaka hapa tulipofikia. Kwa hiyo hiyo ndio tafsiri fupi ya shirika la Posta. Maana tumeona sheria ya uanzishaji na tumeona mwanzo wake ulikuwaje na ilikuwa lini. Kwa hiyo nilitaka hapa tunapoanza tufahamishane, ili hata wasikilizaji na watazamaji wanapotutazama waelewe tunachokizungumzia.
Sawa, na mtazamaji, lakini pia unayetusikiliza una nafasi ya kujumuika na sisi hapa kwa kutuandikia ujumbe, lakini pia kwa kutupigia simu kupitia nambari 0736060706. Utaniandikia ujumbe, lakini pia utanipigia simu na baadaye nitapokea. Lakini kikubwa ambacho tunajadili hapa ni kwamba namna ambavyo huduma za posta zinaweza kuwa ni sehemu ya kukua kwa uchumi. Ndio maana nimeketi hapa na Amos Milinga ambaye ni kaimu mkurugenzi wa masoko na uhusiano shirika la Posta Tanzania. Sasa Amos, umetaja huduma nyingi ambazo Posta inafanya, na labda tukianza moja moja, huduma kubwa ambayo watu wengi wanaifahamu ni kusafirisha vifurushi ambavyo ni mfumo wa karatasi, nikiwa imaanisha barua, labda tutole mfano tu vyeti na kadhalika. Ni hicho hasa ambacho mnakifanya kikubwa, si ndio maana yake?
Shughuli kubwa ni hiyo, lakini pia imegawanyika katika ina makundi ya usafirishaji.
Mm, mm, mm,
Tuna usafirishaji wa haraka ambao ni EMS, lakini pia tuna usafirishaji wa kawaida, lakini pia tuna usafirishaji wa mizigo mikubwa, yani tunaita post cargo.
mm, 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 mm,
Mizigo mikubwa, watu wanaohama, watu wanaosafirisha mizigo mikubwa, tunasafirisha hiyo kutumia magari yetu makubwa ya tani 30 kulingana na mahitaji ya wateja wetu.
mm, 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 mm. Mashaka yangu ni makubwa ni kwamba kama watu wanafahamu kama mnasaidia watu kuhama pia, kwamba kumbe hata mimi nimesikia leo kwamba posta inahamisha watu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Ni sawa sawa, hiyo ni mtangazaji, ni vizuri watu wanafahamu, na ndio maana kwenye hii portfolio ya kuhamisha watu pia ni sehemu ambayo inapata wateja.
Mm, mm, mm,
Kwa hiyo watu wanafahamu, lakini labda uhabarishaji haujafikia kiwango cha juu cha kufanya kila mtu afahamu, lakini nafikiri fursa hii pia itawafanya watazamaji wetu wafahamu kwamba unapotaka kuhama huna haja ya kwenda sehemu nyingine yoyote, posta anaweza kuhamisha, na tumeshahamisha wafanyakazi wengi ambao walihamishwa na serikali kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma.
mm, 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 mm,
Posta ilikuwa ni sehemu ya kuhamisha hawa watu.
mm. Labda watu wanaweza kuwa wanaogopa gharama, labda mtu akadhani kwamba posta itakuwa gharama kubwa kuliko nikimchukua mtu mtaani akaenda akanisaidia kuhama. Labda mtu anaweza kahisi kwamba gharama ni kubwa, labda ungetuambia gharama zenu zikoje?
Yes. Asante. Labda hapo niseme kwamba shughuli za posta kupitia majukumu iliyopewa na serikali, mojawapo pia ni utoaji wa huduma kwa bei ambayo ni affordable.
Mm, mm, mm.
Kwa hiyo kwa kifupi tuseme kwamba kwenye bei rahisi.
Unamaanisha bei rahisi.
Kwa hiyo kwa eneo hilo shirika la posta tunasema kwamba ndio wanasema kwamba ndio anayeongoza kwenye bei ndogo.
Mm, mm, mm,
Wateja wetu wanafahamu na wateja wengi ambao wanafanya tafiti za bei wanafahamu namna gani posta tunatoa huduma za bei ndogo, lakini ambazo zinalenga kukidhi wateja wetu.
mm, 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 mm,
Kwa hiyo kama kuna watu ambao wanaendelea kuhama na kuwa na mahitaji hayo, kwa kweli tunawakaribisha waje katika ofisi zetu na watahamishwa na kupelekwa sehemu husika.
mm, mm. Sawa, tumezungumzia huduma ya kwanza ambayo ni kusafirisha, japokuwa mimi nimetambulisha kama kusafirisha barua na karatasi nyingine, lakini ukaniongezea na nyingine hapo, lakini umetaja nyingine kwamba mnajishughulisha pia na huduma ya biashara ya nyumba, aidha viwanja, upangaji na kadhalika.
Asante.
Labda ungefafanua kidogo.
Asante ndugu mtangazaji. Labda niseme kwamba ni huduma nyingi, kama tunaendelea na mjadala tutaendelea kuzifahamu, lakini kwa kufahamu huduma hii ya nyumba, shirika la posta lina nyumba ambazo inapangisha kwa lengo la biashara na kwa lengo la makazi.
Mm, mm, mm. Okay. Mhm.
Nyumba hizi zipo kwenye miji yote mikuu ya Tanzania. Maanake Dar es Salaam tuna nyumba za makazi na za biashara, Mbeya tuna nyumba za makazi na biashara, Arusha tuna nyumba za makazi na biashara, Musoma tuna nyumba za makazi na biashara. Kwa hiyo ni Tanzania nzima tuna nyumba za makazi na biashara.
Mm, mm. Tukitoka hapo kwenye nyumba za makazi, kuna moja ya mwisho ambao umeitaja na kimsingi mjadala wetu utajikita hapo sana, biashara ya mtandao. Ni ukweli usiopingika kwamba biashara imekuwa kwa kasi sana. Labda kwa Tanzania si kwa kasi ile, lakini duniani kote ni kwamba sasa hivi biashara ya mtandaoni ndiyo inakuwa kwa kasi zaidi, na huduma za posta ndio kiini cha kuunganisha biashara hiyo.
Yeah.
Tukianza kwa hapa kwa Tanzania, kwanza mmepokeaje changamoto ya mtandao? Tuseme sasa dunia imehama, imeingia kwenye mfumo wa kidijitali. Kwenu kama shirika la posta mmepokeaje hiyo changamoto?
Asante ndugu mtangazaji, labda niseme nielezee pia kwa mapana zaidi kwamba changamoto ya maendeleo ya mtandao nadhani ni global, ni swala la kidunia.
Mm, mm. Yes, ni kweli.
Ehe, Na katika maisha yetu ya shirika la posta, kitu ambacho tumekishuhudia na kitu ambacho kilionyesha performance ndogo au matokeo madogo ni business line ya barua za mapenzi na barua za salamu.
Mm.
Ndugu mtangazaji, barua hizo nakubaliana na wewe kwamba ni barua ambazo zimekwisha ulimwengu wa leo. Hata wewe ukikumbuka, tuweza kukumbuka mwaka gani uliandika barua ya namna hiyo, unaweza kukuta ni muda mrefu sana. Na pengine kama ni wa kijana tu wa kidigitali, samahani kwa kukubagua, unaweza kukuta hukuwahi kuandika.
Mm. Mm.
Lakini sisi wa zamani kidogo tunaweza kuvuta kumbukumbu, tulishaandika hizo barua na zikapelekwa kwa shirika la posta.
Mm.
Wakati tunasoma salamu, barua za kusalimia wazazi tunaandika na wazazi wanatujibu kupitia posta. Kwa hiyo business line hiyo ni kweli, hiyo business line imekwisha kwa sababu hakuna. Lakini usafirishaji wa nyaraka bado upo pale pale, kwa sababu unafahamu ndugu mtangazaji, mbali na kwamba kuna teknolojia ambayo imeongezeka, lakini huwezi kupata hati yako ya kiwanja, si ndio, kutoka wizara fulani kukufikia pale ulipo kwa njia ya kielektroniki.
Mm. Mm.
Huwezi kupata nyaraka za kiserikali kwa kielektronia, si ndio?
Mm.
Huwezi kupata bidhaa kwa sababu nimekuambia kuna huduma ya biashara mtandao. Mtu hata kama ananunua kitu kutoka Guangzhou China, ile bidhaa haiwezi kuja kwako kwa kielektroniki. Lazima kutakuwa kuna mtu ambaye ni au kampuni au taasisi ambayo inafanya majukumu ya kiposta ya kuria ya kusafirisha kutoka huko ilipo kukufikia wewe. Mfano wewe hapo upo kwenye kipindi, lakini unaweza ukasikia njaa, unaweza ukatamani ukaingia kwenye mtandao ukaagiza chakula kutoka mahali fulani. Hakiwezi kuja kwa kielektroniki.
Mm.
Lazima kije physical delivery ifanyike hapa. Kwa sasa jukumu la posta ndio hilo sasa. Kwa hiyo unaweza ukaona ni jukumu ambalo haliwezi kutoka.
Yeah, ni kweli.
Haliwezi kutoka. Kwa hiyo mbali ya yote tuliyofanya, lakini kwenye sehemu ya biashara sisi posta pia tuna platform ya duka mtandao ambayo tunasajili maduka kuwawezesha wajasiriamali wajisajili kwenye huo mfumo. Lakini wakati huo mfumo huo huo unaunganisha wajasiriamali na wanunuzi. Wakisha kubaliana kununua, maanake posta sasa ndio anayeunganisha hao kwa kufikisha hiyo mizigo. Kwa mfano wauzaji korosho wa Mtwara wameuza sana korosho zao kwa maeneo ya mbali, ikiwemo hata pembezoni ya nchi. Wafanya biashara wa spices wa Zanzibar wameuza sana kupitia duka la posta viungo vyao, karafuu nje ya nchi. Hilo duka lina lugha karibia 12. Kitu kinachofanya kama mfanyabiashara anaweka bidhaa zake pale, manake dunia nzima inaweza kaelewa anauza nini. Lakini pia wauzaji maua wa Arusha wameuza maua yao sana, mpaka sasa hivi wanauza maeneo ya mbali ambayo wao wafanyabiashara hawawezi kuyafikia, au wakiyafikia basi ni kwa gharama kubwa. Lakini pia hata wauzaji wa samaki wakavu Migebuka kule Kigoma pia ni wanufaika wa hili duka. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ingawa teknolojia imekwenda, lakini sisi posta tumekuwa tukijaribu kudigitalize baadhi ya huduma zetu kuendana na mabadiliko hayo.
Mm. Mm.
Ndugu mtangazaji, nafikiri ndio
Kwa hiyo tuseme kwa lugha nyepesi kwamba mmechukua mabadiliko ya kiteknolojia kwenye lugha chanya na mmefungua duka mtandao.
kabisa.
Labda tukianzia hapo kwenye duka la mtandao, umeelezea tafasiri ya duka mtandao, lakini tukijikita kwa ndani kidogo, hasa shirika la posta linachokifanya kwenye duka la mtandao ni kwamba lenyewe limeunganisha wafanya biashara na wanunuzi, na litakachokifanya litachukua bidhaa kutoka kwa mfanya biashara kupeleka kwa mnunuzi, mlaji.
Kwa mnunuaji au mlaji.
Mwitikio wa watu umekuwaje, kwa hususan wale walaji? Maana walaji ndio watakaochagiza huduma zenu zikue. Mwitikio wao umekuwaje?
Maendeleo ya hilo duka au tunaweza kusema ni platform yamekuwa yakiongezeka kila siku, ingawa linakuwa lina makundi ya watu ya umri fulani ndio watumiaji sana, ya vijana.
Mm. Mm.
Lakini nafahamu hivi ni vitu tu ambavyo Kwa baada ya muda hata wazee nao watastuka kwamba kumbe huna haja ya kwenda kuzunguka huko Kariakoo, unaweza ukaingia pale kwenye duka ukaona bidhaa zote ziko pale na posta wakakuletea ulipo. Kwa hiyo sio kwamba hawapo, wapo, lakini kundi kubwa ni hawa vijana ambao ndio watumiaji wakuu wa kompyuta, simu na hiyo access, hiyo ufikiaji wa mtandao. Kwa hiyo maendeleo yapo, ingawa ni yanaweza kugawa makundi ya umri, lakini nafahamu ni vitu tu ambavyo baada ya muda kitakuwa ni kitu ambacho kinakidhi haja ya jamii nzima.
Sawa, kama tulivyotambulisha awali ni kwamba leo ni siku ya posta duniani na kikubwa ambacho kinahimizwa ni namna posta ambavyo itakavyoshiriki kuchagiza kukua kwa uchumi, lakini pia kuunganisha jamii kama sehemu ya kuunganisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Asante.
Mimi nikiwa Mwanza sina sababu ya kuja Dar es Salaam kununua kitu, kwa naweza nikanunua na huduma ya posta ikanifikishia Mwanza nilipo. Labda mtu anaweza kujiuliza, Bwana Amos, kwamba labda mimi niko Kimara, naishi Kimara na ninataka ninunue kitu kutoka Kariakoo. Sasa posta itawezaje kufika pale ambako nipo? Najua kuna zile kodi za posta. Watu watazitambuaje zile kodi kwamba okay, mimi nakaa Kimara sehemu fulani, ili posta wafike lazima nitoe taarifa hizi ili posta inifikie kirahisi labda.
Asante ndugu mtangazaji, labda hapo ni jibu kwa ufasaha kwa kusema kwamba mifumo yetu inashughulikiwa kuweza kufanya kitu kimoja ambacho wataalamu wanaendelea. Kuna mfumo wa anwani za makazi unaitwa NAPA. Mifumo yetu wataalamu muda sio mrefu watamaliza huo mchakato wa kuintegrate. Sasa ikiintegrate, lugha ya Kiingereza ambayo Kiswahili chake kidogo kinaweza kuwa kuingiliana, kusomana, kuunganisha. Sasa maanake sasa mfumo wetu unapoenda kuunganishwa na mfumo wa anwani za makazi wa nchi, kwa hiyo unaweza ukaona hapo hakuna namna tena ya kushindwa kufika. Lakini hata kabla ya hapo tunaweza kusoma anwani za makazi za mtu alipofika, sehemu aliyopo kwa kutumia, kuna namba maalum ambazo walishazitoa watu wanaoshughulika nayo maswala. Kwa hiyo watu wetu ambao ni wanahusika kufikisha hii mizigo wanafahamu namna gani ya kutambua kwamba bwana, ndugu mtangazaji, eneo lako ni wapi. Lakini kuna changamoto za sehemu zingine zinakuwa hazipitiki, lakini kwa sababu kwa kufahamu hilo, posta tuna usafiri wa namna nyingi. Tuna magari makubwa, tuna madogo, tuna baskeli za miguu mitatu, tuna pikipiki za miguu mitatu na tuna pikipiki za miguu miwili.
Tofauti tofauti.
Kwa hiyo watu ili kufika maeneo husika, pia tuna ni sehemu ya sisi kuangalia usafiri gani utafika hapo kwako na tukakuhudumia. Kwa hiyo changamoto hiyo tunakabiliana nayo kwa namna hiyo.
Sawa, tumezungumza mengi sana na Bwana Amos na bado tutaendelea kuzungumza hapa. Kikubwa ambacho unatakiwa kufanya ni kuendelea kutusikiliza, lakini pia kuendelea kutufuatilia, na sisi tutakuletea kile ambacho kitakuboresha zaidi. Bwana Amos, kabla tujakaa hapa, mimi siku kama 2-3 nyuma nilikuwa nataka kununua kifaa kimoja cha umeme kwa sababu za kibiashara, sitotaja jina la hicho kifaa. Kwa hiyo nikaingia na sikutaka kutoka nyumbani, nikataka niletewe. Lakini changamoto ambayo nikumbana nayo ni kwamba nataka niletewe, lakini kile kifaa ndio kipo na mtu ambaye anataka kuniletea ni kampuni ambayo si ya Kitanzania, ni kampuni ya nje ambayo gharama zake ni kubwa, inaniwekea gharama kwa dola na sio kwa shilingi ya Kitanzania. Na kifaa hicho kipo humu humu ndani. Nikasema kwamba nikikutana na wewe nitakuuliza mpango wenu wa kuunganisha sasa tuseme huduma hizi zote ziwe ndani ya posta. Kwa mfano kwa sisi ambao hatutaki kwenda madukani, tutaka tuletewe majumbani, iwe rahisi kwetu. Mna mpango wote kuhakikisha kwamba sasa duka mtandao ambao umelitaja hapa linakuwa linajumuisha, inakuwa ni swala la kitaifa na sio swala la watu kadhaa tu labda.
Asante ndugu mtangazaji, nimekuelewa vizuri. Changamoto ambayo uliipata ni jibu lake lipo kwenye duka la posta mtandaoni.
Kama nilivyosema, lile ni jukwaa ambalo lina mpaka leo linaendelea kusajili wafanyabiashara wa bidhaa mbalimbali za kilimo, viwandani, wanaouza vyakula, wanaouza mambo ya urembo, wanauza mambo ya fashion, nguo, sawa eh? Kwa hiyo kwa duka lile, na kwa sababu linapatikana pia hata kwenye website zetu na hata kwenye app, nitawaelezea pale itakapofika kwamba pia hii namna tunapoweza kubadilisha mifumo yetu kwenda kidigitali. Tayari shirika la posta limeshahamisha huduma zake kwenda kwenye application ya simu ya mikononi inaitwa Posta Kiganjani. Application hii mteja wetu anapoweza kuitumia akaidownload ikawa kwenye simu yake au kwenye kompyuta yake, maana yake anaweza kufikia huduma zote za posta. Kwa hiyo sambamba na application hii, maana yake tuna matumaini kwamba itaweza kupanua wigo wa huduma zetu na kuwafikia watu wengi. Sawa eh? Na kwa sababu kutakuwa kwenye hiyo app pia kuna hilo duka, kwa hiyo hapo nadhani wigo utatanuka. Lakini pia mbali ya yote hayo, hiyo app pia inatoa fursa kwa watu kuzifikia huduma za posta. Kwa mfano bwana mtangazaji hapa, huduma ya masanduku ya barua. Sasa hivi kupata sanduku la barua sio lazima mpaka ufike ofisi ya posta. Unaweza ukaomba sanduku la posta, huduma ya sanduku la posta na ukaipata ukiwa mbali. Lakini pia kwenye huduma hiyo hiyo pia inakupa aina nyingine ya masanduku ambayo tunasema ni masanduku ya kimtandao au virtual box. Kuna physical box lile ambalo unakwenda kufungua unafungua, lakini kuna masanduku ya posta ambayo ni ya kimtandao.
Hapo sijaelewa ni kwamba hilo sanduku la kimtandao linaunganisha kwa mfano mimi hapa nilipo Mlimani nina sanduku la kwetu la kimtandao, labda jina langu John Petro at Mlimani TV at maybe Tanzania, si ndio? Sasa hiyo ni sanduku la hapa Mlimani. Kwamba barua yote ikiwa inakuja Mlimani TV lakini inamlenga John, basi itakuja moja kwa moja kwenye hilo sanduku. Sasa nyinyi mnaunganisha kwa njia hiyo ama hilo sanduku liko?
Swali zuri, ndugu mtangazaji. Sanduku hili lina rekodi namba yako ya simu kuwa ndio namba ya sanduku. Mfano Bwana John, sanduku la posta, namba yako ya simu. Inaruhusu mifumo yetu sisi kuchukua namba yako ya simu kuwa ndio sanduku la posta. Kwa hiyo ina maana wewe unawasiliana nalo muda wote. Hiyo barua unayosema inakuja kwa John, kabla haijafika kwako tayari message imeshakuja kwenye simu yako. Umeona? Na wewe pia ukituma, kuna watu wanatuma nafasi za wanaomba kazi na nini, wanapotuma pale kufika, inapofika lile sanduku linamwambia kwamba hiyo barua imefika kwa kutumia SMS. Kwa hiyo ndio uzuri wa hilo sanduku. Kwa hiyo namba yako ya simu ndio inakwenda kuwa namba ya sanduku la posta. Umenipata eh? Sema hilo linakuwa na sifa zaidi za kuwasiliana na wewe muda wote, na unapohama au unapo wewe leo uko Dar es Salaam, labda utakwenda kikazi Mbeya na unategemea umenunua kitu kutoka maeneo mengine au unatumiwa kitu kutoka maeneo mengine, ukienda kwenye setting ya hilo sanduku unabadilisha setting kwamba sasa hivi nitakuwa Mbeya kwa wiki mbili hizi. Kwa hiyo vitu vyote vinavyokuja kwako havitakuja kukutafuta hapa kwenye ofisi yako, vitakutafuta huko ambako umesema sasa hivi nipo. Kwa hilo linaruhusu watu kubadilisha anwani yao ya mahali walipo kulingana na sehemu ambazo wapo kwa muda huo. Yeah.
Labda ningetamani niulize pia mfano, kuna natolea mfano tu, ila hiyo ni moja kati ya huduma ambazo zipo kama hivyo. Labda kwa mfano nikienda kufungua akaunti ya benki leo, CRDB labda nichukulie mfano, au NMB au Equity. Nimeshafungua akaunti yangu ya kadi, nishafungua kadi na kila kitu, labda kuna siku nikataka kuja kurenew ile kadi yangu, nitaambiwa nisubiri baada ya dakika siku kama siku 5. Kwa uzoefu nilionao, baadhi ya mataifa mengi, ile shirika la posta linakuwa linachukua majukumu. Kwa mfano kadi ya John Petro Hii ndio imfikie labda kwake Kimara. Badala ya John Petro kuifuata benki, shirika la posta linaingilia katikati na chukua ile kadi inampelekea John nyumbani kwake.
Mm.
Huduma kama hizi ambazo zinashabihiana kwenye mashirika ya binafsi na mashirika ya umma, kama posta, kuna namna mmeliingiza kwenye mchakato wa huduma zenu labda?
Mm. Mm. Ndugu mtangazaji, jukumu hilo tunalifanya kwenye baadhi ya taasisi, lakini pia lipo katika mchakato wa kuendelea kutanuka. Kwa mfano hizo kadi za benki, wasafirishaji kutoka eneo moja kwenda lingine ni hao posta.
Labda niliunde vingine tena swali langu labda yeah.
Na hata vyeti vya baadhi ya vyuo posta ndio anayepeleka kwa wanafunzi wakishamaliza. Ndio, karibu.
Mnafanya hiyo huduma.
Tunafanya hilo jukumu.
Ndio swali langu nataka niliunde kama ulivyolijibu kwamba nimetolea tu mfano benki, lakini namaanisha vitu vingi kama umekuja umeongeza kwenye vyeti.
Aha, hilo jukumu linafanya. Eh, eh, eh,
Nadhani kwenye vyeti ni swali lingine ambalo ni la msingi zaidi ambalo ningetamani pia nizungumze kwa sababu mfano shule nyingi au vyuo vingi haviruhusu mtu mwingine kuchukua cheti, labda tu awe mwenyewe muhusika.
mm, mm, mm,
Kwa kumbe huduma shirika la posta lina hiyo huduma.
ndio.
Badala mimi John Petro kwenda labda shule yangu ya Meriwa, nyinyi mtaenda kuchukua cheti na kuniletea.
Mm, ya kukuletea, yes.
Si ndio maana yake? Mnafanya hiyo huduma.
Yeah, na vyuo vingi hapa nchini tupo kwenye mikataba nao ya kufanya huduma hiyo.
Hilo lilikuwa swali langu la msingi.
Na tunafikisha kwa mtu husika.
Sasa na swali langu nitarejea kwa kukuuliza hapo hapo kwamba mimi sasa ambaye ni mlaji nafanyaje ili sasa niweze kupata hiyo huduma?
Eh, mm,
Hilo ndio swali langu ambalo nitakuuliza baada ya mapumziko mafupi.
okay, sawa.
Mtazamaji na unatusikiliza, ni tunazungumza hapa kuona kwa namna gani huduma za posta zinaweza zikawa ni sehemu ya kuchagiza kukua kwa uchumi. Mimi ni John Maganga, lakini nimeketi na Bwana Amos ambaye tutaendelea kuwa sote hapa baada ya mapumziko mafupi. Tutaendelea kujadili namna gani huduma hizo zinachagiza kukua kwa uchumi, lakini pia kuunganisha jamii. Nikukumbushe tu kwamba leo ni siku ya posta duniani na tunasherehekea huduma za posta. Kwa wale wanufaika nadhani watakuwa wananielewa hiki ambacho nakizungumza. Sasa baadaye tutaungana pia na Elia Madules ambaye pia ni meneja wa uhusiano shirika la Posta Tanzania.